Gumbwa. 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 Nini kimekukuta? Gumbwa amka. Gumbwa, Gumbwa amka basi niambie nani amekufanyia hivi? Gumbwa amka.
Foinati, umeua. Foinati, umeua. Eh? Sasa kwa nini umeua? Sawa, lakini hautakiwi kulia, inatakiwa uwe jasiri. Inatakiwa uwe jasiri, na unajua bado tuna msiba mzito wa chifu. Kwa hiyo hata kama mmefanya mauaji haya, haitakiwi kulia, haitakiwi kulia Foinati. Sasa wewe kwa sababu ni mdogo wangu, naomba nikusaidie kitu kimoja. Natakiwa nimtoe huyu haraka nikamhifadhi sehemu. Unatambua kabisa kwamba ukipatikana umemuua mtu na wewe unauliwa. Kwa hiyo kabla haya mambo mtu yoyote hajayaona, nitakiwa niondoke naye huyu nikamhifadhi. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukija kunyanyua mdomo wako na ukamwambia mtu yoyote kuhusu hili swala lako la kuua, ukumbuke na wewe maisha yako yatakuwa rehani. Nyamaza, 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 nyamaza. Au utaki nikusaidie? Nikusaidie utaki? Eh? Utaki?
Nimesaidika kaka.
Zunguka huko, nenda.
Chifu, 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 Chifu.
Guvele.
Nonole. Bantu, hivi una akili zilizo sawa?
Kwa nini baba?
Ina maana hujui kwamba babako mkubwa kafariki?
Nafahamu baba, lakini kwa ninavyofahamu mimi vizuri, kwa sisi ambao tupo kwenye muunganiko wa familia haturuhusiwi kulia wala kuhuzunika. Kwa hiyo kama baba nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe.
Ni sawa, lakini ilikupasa uwepo nyumbani na sio huko ambako ulikokuwepo.
Nisamehe baba.
Si vyema sana kuuisha mwili wako mara kwa mara, maana hii inapunguza nguvu ya ulinzi wa kijiji chetu cha Iduda.
Nafahamu hilo na ninajua nini majukumu yangu katika kijiji cha Iduda. Msingi umebomoka, jengo haliwezi kusimama imara. Hivyo basi, inakupasa uende kwenye kaburi la chifu ukatoe machungu ya moyo wako.
Chifu. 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 Chifu.
Maana baada ya hapa
Vandu mwemwe, vandu mwemwe, mambo ega, mambo ega.
Mustachi.
Mwafilombe, hivi unajua saizi sikielewi kabisa hichi kijiji. Toka amekufa chifu na Gumbo amekufa siku hiyo moja.
Kabeta. Kabeta, Kabeta. Nimekuita mara tatu. Sasa wewe ni kitu gani usichoelewa? Chifu ni mtu mkubwa. Chifu alipendwa na kila mtu. Yeye kufa, wengine kufuata ni jambo dogo lile. Ni kama sadaka, ona. Kwenye msiba wake hakukuwa na mbuzi, hakukuwa na kondoo. Hivyo wale wanaokufa ni sadaka. Au ulitaka ufe wewe? Shukuru hujafa wewe bwana.
Hapana. Mimi siamini kwamba Gumbo amekufa kwa magonjwa ya kawaida. Gumbo ameuawa.
We Kabeta, Kabeta, ishia hapo hapo. Wewe hapa cha kujaji ni kwamba tunapataje chifu mpya? Tunapataje chifu aliye imara? Lakini sio kukaa kwanza kumwongelea chifu aliyepita. Wewe.
Mwafilombe, kuna muda hata sina bidi tutumie.
Sifi Leo. Tuondoke bwana, achana nayo mambo.
Shenzi wewe, usipite huku atakuvuta. Tupite huku.
Familia yangu, baba yenu tumeshamzika tayari. Kuanzia sasa sheria ya nyumba yangu itabadilika. Mnatakiwa kujua jambo moja, tupo katika wakati mgumu sana. Unajua, sio kila anayekuchekea ni rafiki. Kwa sasa hivi nyinyi mmepoteza haki yenu ya msingi, kwa sababu chifu ameacha watoto wa kike ambao ni nyinyi tu wawili, na nyinyi hamwezi mkakiongoza hichi kijiji. Hivyo sasa atateuliwa kaka yenu mwingine ambaye amezaliwa kwa baba yenu mdogo au baba yenu mkubwa. Labda kati yenu mmoja angekuwa ameolewa, familia yetu ingekuwa sehemu salama sana. Lakini kwa sababu haiko hivyo, inabidi mnisikilize mama yenu na mfuate mwongozo wao. Mtatakiwa kukaa nyumbani muda mwingi, na ikiwa mkitaka kutoka, mnipe taarifa mama yenu.
Sawa mama, sisi tumekuelewa. Siku zote maneno yako kwetu ni kama sheria, kwa na kuahidi tutatii.
Msijisikie vibaya wanangu, kuwapa mipaka. Hichi kijiji kina mambo mengi sana ambayo hamyajui, lakini nina imani kuna siku mtayajua.
Jamani, nashukuru sana mimi ya kijiji cha Iduda. Nimevuna mahindi yangu nipata gunia 20, hamwezi amini, gunia 20. Gunia 20? Nimepata gunia 30.
Wewe jamaa, hebu nisikilizeni. Mimi hamwezi amini kulima kote kule. Nimepata gunia hiyo.
Gunia moja.
Umekula
Hakuweka mbolea.
Moja. Gunia moja.
Nonole. Hamtakiwi kunionyesha heshima kubwa ya namna hiyo, kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida tu kama ninyi. Utofauti wetu ni kwamba mimi natokea kwenye familia ya kichifu. Mimi ni mtu wa kawaida sana, hivyo mnaweza mkasimama. Najaribu kujifunza na nilikuwa nikijifunza kutoka kwa baba mkubwa wangu Chifu Mwalioyo. Alikuwa ni chifu ambaye alikuwa mnyenyekevu sana, lakini alikuwa na kasila kadogo kwa wale wenye makosa. Lakini mizimu ikiamua kuniteua kuwa chifu wa kijiji hiki cha Iduda, msisubutu hata kunipigia magoti, kwa sababu hata kama wanasema kimfaaye mtu chake. Kwa hiyo mimi msinipigie magoti, kwa sababu hata wewe, hata wewe, hata nyie wote mnaweza kuwa viongozi. Kwa hiyo kama mizimu ya kijiji chetu cha Iduda ikiniteua kuwa chifu wa kijiji chetu, hata naweza nikawapigia magoti. Hata nikija kupewa uchifu miongoni mwa wanakijiji, hampaswi kunipigia mimi magoti, kwa sababu magoti inapaswa kupigiwa mizimu. Kila mmoja huomba kwa mizimu. Hivyo msisubutu kunipigia mimi magoti.
Hekima ni haki kwako mtukufu.
Na nikipewa uongozi itakuwa ni nafasi ndogo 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 sana ya kusimamia tu baadhi ya mambo na sio kuporomoa utu wenu. Mimi na nyie ni sawa sawa, hivyo hata mimi naweza kuwapeni nyinyi heshima kwa kuwapigia magoti.
Hapana chifu, hapana, hapana.
Sio haki, sio haki.
Usifanye hivyo.
Karibuni katika kijiji chema cha Iduda.
Asante, asante kiongozi.
Iduda.
Halo.
Kiongozi wa siku
Bora apite tu.
Apite jamani.
Mizimu ya Iduda imsaidie.
Yaani anakataa heshima tunayompa.
Anapiga magoti.
Katika viongozi, huyu ni kiongozi.
Kwanza ametuheshimisha na sisi.
Yuko vizuri, yuko vizuri kwa kweli.
Atakuja kuwa kiongozi bora sana.
Wewe acha.
Itakuwa amerithi tabia za babake.
Inezile baba, mwalioyo, mwalioyo baba, mwalioyo baba, mwalioyo. Mwalioyo baba, inezile. Baba, Iduda, Iduda inanjisha baba. Mwalioyo, mwalioyo baba, inezile mwana wao. Wajileni nindele wandele baba. Wajileni nindele wandele baba. Aisha mambo kali we. Bano mwe bano mwe. Baba shile bano mwe. Mwalioyo, mwalioyo. Mwalioyo baba. Chifu mwalioyo. Inezile mwana wao. Wajile ndele wandele. Ali nindele wandele. Inezile baba. Baba inezile. Inezile mwana wao baba.
Chifu, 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 chifu,
Chifu, chifu, chifu, chifu baba, chifu. Mambo kanandisha baba, mambo kanandisha baba. Chifu, chifu, ndele wandele, ndele wandele.
Ndaga tutele baba, twaimbaga baba, ni mwene nzagile widuda widuda iduda mwalioyo mwalioyo baba.
Mzee Baisa, vipi kuhusiana na jambo letu? Maana naona muda unazidi kwenda na sioni utekelezaji wowote.
Zingana, unajua fika kabisa hili jambo sio rahisi kama unavyofikiria. Na labda nikwambie kitu kimoja. Unafahamu chifu ametoka kufa muda sio mrefu. Tukienda haraka haraka watatushtukia na watajua sisi ni moja kati ya watu ambao tumechangia chifu kufariki.
Nimekuelewa, lakini tambua kwamba nakuamini. Angalia imani niliyokupa isije kavunjika.
Imani ni bora kuliko dini, na nadhani imani yako ndio itakayokuponya kwenye hili jambo ambalo linaendelea. Lakini pia nikukumbushe kitu mzee Zingana, unatakiwa ukumbuke jambo moja. Marehemu kaka yako, namaanisha chifu, alikuwa yeye ni kama kiini au niseme shina kwenye kila mwanakijiji wa kijiji chetu. Sasa basi, nikisema nifanye huu utaratibu mapema sana, maana yake ni kuwatonesha kidonda wanakijiji. Nilikuwa naomba ili jambo tulifanye taratibu, angalau zipite siku kadhaa kadhaa hivi, wanakijiji mioyo yao ipoe, jaziba zipungue, alafu ndo sisi tuje na jambo letu. Na kama unavyofahamu, mimi ndo mzee wa baraza la wazee kwenye kijiji chetu, hamna atakayepinga kauli yangu, mimi ndo ya mwisho. Umenipata au umenipatako?
Nimekupata tena, nimekupata vyema sana mzee Baisa.
Idoda.
Govili.
Nonole. Dada zangu.